Tena mpenzi mtazamaji, nipo hapa hapa J&R Mtita Barbershop pamoja na Dressing Saloon. Nipo hapa kwa sababu ndo sehemu yangu ya kujidai na ambao sehemu ambayo nakutana na watu wengi mbalimbali, yani napata kujifunza vitu vingi sana kutoka kwao. Lakini baada ya kuwatazama na kuwasikiliza wasanii wetu, tupo na manager. Atapata kujitambulisha anatokea wapi, ni manager wa watu gani, lakini pia kazi yake inahusiana na nini na amejipanga vipi kuhusiana na vitu ambavyo tunaenda kuvijua mbele.
Mimi kwa jina naitwa Rizwani, ni meneja wa Ntamba Bendi, kundi jipya kabisa ambalo linakuja kufanya kitu cha ajabu zaidi ya makundi yote ambayo tushafahamu ya mziki, bendi ambazo tumeshazisikia. Sasa hii ni bendi mpya kubwa ya kisasa ambayo inamilikiwa na Nyegera Waitu Entertainment chini ya Dr. Ntamba na Mungu.
Basi baada ya kufahamu kwamba wewe ni manager, lakini pia kuachana na J&R Mtita Barbershop ambayo inawapendezesha wasanii na watu mbalimbali, tupate kufahamu kutoka kwako wewe kama manager umejiandaa vipi na show ya tarehe 28 mwezi wa 7 pale BATOTOZ Night Club?
Sisi kama kampuni ya Nyegera White Entertainment chini ya Dr. Ntamba na Mungu tumeandaa show tarehe 28 ya mwezi huu wa 7. Kwa kweli show yetu ni ya kibabe. Tutakuwa na kundi letu jipya, bendi yetu mpya ya Ntamba Bendi ambayo itafanya mambo ya ajabu pale Batotozi. Kwa tunawaalika wadau wote wa muziki, mashabiki wa bendi yetu mpya hii wahudhurie kwa wingi. Tutakuwa na burudani zaidi ya Ntamba Bendi, kutakuwa kuna burudani zaidi yao.
Vizuri, lakini pia tunaona kwamba bendi nyingi sana zinaenda na zinakufa. Kuachana na hii show ya tarehe 28 mwezi wa 7, na umejipanga vipi na lengo la bendi yako, utaifikisha wapi? Au ndo hapa tukishamaliza show, mpenzi mtazamaji anakuja anaangalia show, siku nyingine anakuwa na hamu ya kuona Ntamba Bendi, alafu tunasikia bendi imekufa? Au una malengo gani na bendi yako kuanzia sasa?
Ntamba Bendi ambayo inamilikiwa na Dr. Ntamba na Mungu kwenye kampuni ya Nyegera White Entertainment ni bendi ambayo haitokufa. Ipo kwa sababu kiongozi wetu ni shupavu na tumejipanga tupasue anga katika mikoa yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa hivi kusema kwamba bendi yetu itavunjika kirahisi rahisi, kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu tumejipanga zaidi tulivyojipanga. Tumejipanga zaidi.
Na mlichukua muda gani kuanzisha bendi na mpaka sasa hivi mmefikia kazi ngapi ambazo mmezifanya ambazo zinaonekana na ambazo zingine mnataka kuwatarajishia wapenzi watazamaji na wasikilizaji?
Kwa kweli tuna kama mwaka mmoja tumewaandaa wasanii wetu wako vizuri. Tumewaandaa, wana nyimbo zao nzuri, wana albamu yao nzuri. Ukiingia pale Ntamba TV kwenye YouTube utawaona Ntamba Bendi wakifanya vitu vyao. Kwa kweli ni kundi ambalo tumeliandaa vilivyo yani. Tumeliandaa vilivyo. Tanzania tulipokee na tuipokee bendi yetu na kampuni yetu ya Nyegera White Entertainment chini ya Dr. Ntamba na Mungu.
Basi tukushukuru sana tu kwa vitu vingi ambavyo umetujulisha, maana bila kumaliza uhondo vitu vingi ambavyo watu watataka kuvifahamu watavifahamu siku ya tarehe 28. Nashukuru sana na karibu tena.
Asante sana, tunashukuru. Tunawaalika watu wote tarehe 28 ya mwezi wa 7 pale Batotoz waje kwa wingi, waje waone vijana wetu wa Ntamba Bendi jinsi watakavyofanya show yao. Na kiingilio kwa kweli tumeweka kiingilio kila Mtanzania aweze kuhudhuria ile show. Tumeweka kiingilio cha hali ya chini shilingi 4000. Hatukutaka kiingilio kikubwa, tumeweka 4000 ili kila mtu apate kuja kuburudika na kuona show ya vijana wetu wa Ntamba Bendi wakifanya mambo yao.
Tunakushukuru. Kama nilivyokuambia mwanzo, mtonyo ni buku 4 tu yani. Mkija Mtubee 8,000 tu yani. Yaani kama bure, ni kama bure. Ukikosa show nitakulaumu sana mpenzi mtazamaji. Basi tukushukuru wewe kwa kututegea sikio na macho yako na muda wako. Tuwashukuru Ntamba Band chini ya Ntamba na Mungu kwa vitu vingi sana vizuri sana ambavyo tunaenda kuvitarajia mbele. Bila kusahau J&R Mtita Barber Shop iliyopo Mbagala Kongowe, mtaa wa Kichangani, kwa kutupendezesha, kuwapendezesha wasanii wetu kama mlivyopata kuwaona, wamependeza sana sana sana. Na hata wewe nakushauri sana, bei ni chee tu, yani ukija hapa unapendeza kwa bei rahisi sana, yani unapendeza, unafurahia na huduma zao. Ni watu wakarimu, ni watu ambao yani wana maneno matamu sana. Ukija utapata kuona na utapata kufurahi sana na utaniambia wewe mwenyewe. Mimi ni Kendi Minal Abraham. Asante.